Taratibu msafara wa Mheshimiwa Rais ndo unaingia katika ile eneo. Hebu tuone. Haya, mtazamaji, unaona hapo watu wa ulinzi hao wamekwisha shuka katika ile eneo, wamepanga pale mstari wao kwa ajili ya kupokea ama kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika ile eneo la Maisara. Hivi ninavyokuambia kuwa wakati wote kutoka sasa Mheshimiwa Rais atashuka katika gari yake hii. Hebu hapa wakati wa Mheshimiwa Rais ameshuka hapa katika eneo hili la Maisara. Na tunafahamishwa kuwa kuna eneo lile lile katika chumba maalum hapa anapokelewa na wenyeji hapa. Kuna mkuu wa wilaya, kuna viongozi mbalimbali wa serikali, kuna mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Anaingia katika eneo la VIP hapa. Ni katika eneo ambalo maalum huwa mgeni anapofika katika eneo huwa anatakiwa aingie hapo. Huko ndani athari kuna taratibu maalum huwa zinafanyika. Kwa hiyo hebu tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo kwa mujibu ya eneo lenyewe lilivyo, basi hatuwezi kuingia wote katika ile eneo. Kwa hiyo wachache tubaki hapa nje na tuangalie process hizi zitakavyokuwa zinakwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yupo katika ile eneo ndani, hebu tungoje tuone baada ya kutoka hapa labda wapi ataelekea na dhamira kuu ya ziara yake hii ni nini. Kwa hiyo yote haya tutayajua moja kwa moja baada ya kumwona yeye kuweza kutuongoza katika ziara hii. Kwa hiyo wewe mtazamaji na msikilizaji, endelea kutufuatilia kwa kina kabisa kupitia televisheni yako bora kabisa, kituo chako poa kabisa cha ZBC TV na ZBC Radio, ikiwa wakati huu tuko mubashara katika eneo hili la Maisara, katika eneo la biashara ama katika tamasha la biashara la saba hili, ambayo tamasha hili waliandaliwa maalum kwa ajili ya kuweza kuadhimisha sherehe za Mapinduzi, ikiwa safari hii tumeweza kuadhimisha sherehe za miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tamasha hili vile vile huwa linaandaliwa na Wizara ya Biashara hapa Zanzibar. Kwa hiyo hizo ndio taratibu ambazo la tamasha hili, na ndio maana wale wengi huwa wanajivunia. Leo tunapata na kuona kuwa watu wanatoka mbali ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ambao wanakuja kwa ajili ya kuja kufanya biashara katika eneo hili. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo. Kwa hiyo tunangoja hapa tuone utaratibu utakavyoweza kutuongoza baada ya kutoka katika hicho chumba cha VIP cha mapumziko. Lakini kwa mujibu ya taarifa ambazo tunazo mlani, kuna buku maalum la wageni, nadhani niliwahi kwa kukujuza mwanzoni. Kuna buku maalum au mondani la mgeni yoyote mashuhuri anayefika katika ile eneo huwa kuna buku maalum la kusaini. Kwa hiyo hizo ndio taratibu ambazo ziko pale. Kwa hiyo tuone baada ya kutoka katika ile eneo huko pengine atakapokwenda kuzungumza vipi, atakuwa anazungumza na wafanya biashara ama atapita tu katika mabanda haya na kutazama na kuondoka, ama amefata bidhaa naye pia kuja kuunga mkono vile vile. Hayo yote tutayajua baada ya kutoka katika hili eneo ambalo yumo humo ndani. Kwa hiyo sisi tuko tunangoja tuone utaratibu utakavyoweza kutuongoza katika eneo hili ama katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye pia ameungana na mkewe katika ziara hii, Mama Mariam Mwinyi ambaye yuko naye hapa. Kwa hiyo Watakapotoka tunatarajia kuwa watatoka pamoja katika hii ziara ya kuzunguka katika ile eneo. Kwa hiyo tunatarajia hivyo. Kwa hiyo acha tuone itakavyokuwa baada ya kutoka katika ili eneo la hapa ndani. Lakini kama tulikuwa nakumbuka mtazamaji na msikilizaji, nilijaribu kuzungumza na wafanyabiashara wakiwa wanazungumza juu ya ubora wa hili tamasha la biashara katika ile eneo. Walikuwa wanazungumza juu ya ubora wa hili tamasha juu ya ile eneo. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia, wanazungumza kuwa linakwenda vizuri, linaendeshwa vizuri, changamoto ambazo ziko hapa nazo sio kubwa, na ndio maana wanaridhishwa na tamasha hili linavyokwenda, na vile vile wanunuzi ama watu wanaokuja kutembelea katika mabanda haya ya biashara wanazungumza. Mmoja ambaye amezungumza kusema kuwa kwa nini labda mchana hamuji kwa wingi, lakini wachozungumza wanaokuja kupata hizo bidhaa kwa kusema kuwa mchana ni jua kali, joto kali na vitu kama hivyo, joto na jua. Kwa hiyo mchana kidogo watu wanakuwa ni hafifu, lakini kuanzia jioni kuelekea usiku, basi tamasha hili linakusanya watu walio wengi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo mwenendo wa hili tamasha ama mwenendo wa wafanyaji biashara katika walivyokuwa wanatujuza kitu. Kwa hiyo tunajaribu kukaa katika zile ambazo njia ambazo sisi tunaongozwa hapa kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, kuweza kuona lane gani ambazo mheshimiwa ataweza kupita na kutembelea. Kwa hiyo tunapewa maelekezo hapa na wahusika. Kwa hiyo tunatarajia kuwa wakati wote kutoka sasa Mheshimiwa Rais anaweza akatoka katika chumba kile maalum cha kupumzikia ili kwa ajili ya kuanza hiyo ziara yake katika maeneo haya ya wafanya biashara mbalimbali ambao wako katika eneo hili la Maisara. Kwa hiyo hebu tuendelee kusubiria, tuone taratibu zitakavyokuwa na mambo yanapangwa vizuri tu, ili mradi kuwa watu ama wafanya biashara waweze kufikiwa na ukiwa na uzuri na ubora wa Mheshimiwa Rais, kuona yeye ni rais wa watu, anapenda sana kukutana na watu, anapenda kusikiliza watu. Kwa hiyo ameamua kuja hapa na amekuja wakati huu wa mchana ambapo jua mtazamaji unaliona lilivyokuwa kali na linachoma kweli kweli, lakini ameamua kuja wakati huu ili aje kuona hapa katika ziara yake hii, nayo tutapata kujua dhumuni ya ziara yake ni kitu gani. Kwa hiyo tunajaribu sisi kuangalia angalia na tunaangalia yule mama ambaye nilimwacha pale, sijazungumza naye, kuzungumza naye tena hapa, ila akitokea mgeni rasmi ibidi tu tusogee huko kwingine. Mama, unaweza ukasimama kidogo uwe sasa na mimi hivi eh?
Naam.
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Chilala kutoka Mtwara, wilaya ya Masasi.
Kutokea wapi? Kutoka Mtwara.
Wilaya ya Masasi.
Mtwara mpaka Zanzibar.
Mtwara mpaka Zanzibar.
Zanzibar oye!
Zanzibar oye.
Hebu tuambie tamasha hili unalionaje?
Tamasha ni zuri kwa kweli, linafurahisha, ingawaje kidogo kibiashara imeshuka, hailingani na miaka ya nyuma.
Imeshuka. Kwa nini labda unahisi hicho?
Hapo nahisi labda uchumi kidogo
Unatetereka.
kidogo.
Mama, nikikupatia nafasi nitarudi tena eh? Haya, asante sana mtazamaji, kama unavyoona Mheshimiwa Rais na ametoka huku atakapoelekea, na mimi mpiga picha yangu inabidi mimi nimwarakize, maana tulitarajia atapita njia nyingine, lakini hatimaye ameendea katika upande mwingine. Mtazamaji wa shirika la utangazaji, tunaona ziara ya Mheshimiwa Rais hii ameanzia katika upande huu wa biashara hizi ambazo tunaziona za vyombo vya ndani. Kwa hiyo hebu tuone safari yake hii kama unavyoona mtazamaji ambao unaangalia moja kwa moja wakati huu.
Anajaribu kupita katika ile eneo tuone, huku anaimbwa nyimbo, kina mama hao wanamwimbia nyimbo baba huyo wa shirika la utangazaji Zanzibar. Aona ameanza katika banda hili ambalo kwa macho yangu ambalo linanipa ndani lauza vitu vya ndani likiwemo mazulia, tuna vitu mbalimbali. Hebu tuone ziara yake hii. Mtazamaji ambao unaangalia moja kwa moja wakati huu, Mheshimiwa Rais ameingia katika ile eneo na kupata maelezo hapa, lakini tumeanza kupata maelezo hapa.
Biashara zetu nashukuru. Asante sana Mheshimiwa, Mungu akubariki.
Mtazamaji akiwa ameondoka katika eneo hili la kwanza, na tuone aliwapi anaelekea katika eneo jingine la pili. Lakini kubwa zaidi, mfanyabiashara yeye ameshukuru zaidi kutembelewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo tuone napo wapi pengine ataelekea kwenda na kufika. Mtazamaji ambao unaangalia moja kwa moja kupitia shirika la utangazaji ZBC, hebu tuone hapa nako Mheshimiwa ameweza kufika katika ile eneo ambalo la naona kina mama hapa wakiwa wanauza bidhaa za nguo, labda sabuni. Naye amepata fursa kukutana na Mheshimiwa Rais na kuzungumza naye. Mtazamaji, akiwa Mheshimiwa Rais anapata maelezo ya mfanyabiashara pale akiwa anazungumza mawili matatu, ikiwa tunajaribu kuona njia gani ambayo tunaweza kuipatia sauti kule iliko. Kwa tutaomba radhi kwa hilo, maana bado sauti ya mgeni rasmi hatujaipata kule ndani, lakini tutakapoipata tutasema tutaipata kwa njia gani. Kwa hiyo tunajaribu kuwasiliana na watu wa habari maelezo hapa kuweza kupata hii sauti katika hili eneo. Mtazamaji ambao unaangalia moja kwa moja, Mheshimiwa Rais bado anaendelea kupata maelezo katika eneo hili hapa la biashara, na mama yule naye ndo amepata hiyo fursa ya kuzungumza moja kwa moja na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo anazungumza yale ambayo ya kwake alionayo, na Mheshimiwa Rais naye anazungumza ya kwake ambayo alionayo. Mtazamaji ambao unaangalia na kufuatilia, tupo katika ile eneo hapa. Bado mazungumzo hayo yanaendelea kuzungumzwa Na mfanyabiashara huyo. Naona amepata nafasi kubwa kweli hii ya kuzungumza moja kwa moja na Mheshimiwa Rais pamoja na mke wa Mheshimiwa Rais ambao wanazungumza. Kinachozungumzwa kule bado hatujakipata, lakini itakuwa zaidi ni mambo haya ya biashara ambayo ndio yanayozungumzwa hapo. Labda tuone baada ya kuondoka katika ile eneo wapi ataelekea katika eneo jingine, tupate kuona na kusikia. Mtazamaji, tunajaribu kuweka sawa vitu vyetu vya sauti ili tupate kinachozungumzwa, tupate kukisikia hapa. Tuangalie mafundi hawa wa habari maelezo, nadhani ni watu ambao maalumu hawa wakijaribu kuweka sawa hii sauti tupate kusikia kinachozungumzwa kule mbele. Mtazamaji ambao unaendelea kutazama moja kwa moja na wewe ambao unasikiliza kupitia ZBC Radio na ZBC TV wakati huu, fahamu kama kuwa tuko katika eneo hili la Maisara. Kule bado eneo la Maisara hapa, ikiwa Mheshimiwa Rais amekuja kufanya ziara hii katika eneo hili, na tayari hapa tunaona anaondoka katika eneo. Hebu tuone wapi ataelekea baada ya eneo hili. Mtazamaji, endelea kuungana nasi na kutufuatilia moja kwa moja wakati huu mubashara katika ile eneo hili.
Hamwezi mkavuka tena hapo sasa.
Mtazamaji ambao unaangalia na endelea kutufuatilia vizuri kabisa, sisi tunajaribu kufuata hii ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika eneo hili la mabanda haya ya biashara hapa Maisara.
Tuko hapa na Mkaa Poa na Kamba Ndefu Group. Huu ni mkaa ambao unatumika kwa mabaki ya shambani kuhifadhi mazingira, kuto kukata miti. Ni mkaa ambao ni mkaa kidogo unaweka kwenye jiko. Ni mkaa ambao unatumika yani kwa matumizi ya nyumbani kikawaida, na tunasambaza hata mahotelini. Mheshimiwa, tunaomba mtushajiishe kwa sababu tunahifadhi mazingira. Hautumiki kwa kukata miti wala kwa kuni za kawaida, ni mabaki ya shambani kama mabufuru ya madafu, maganda ya miwa, takataka za majani ya miti yanasindikwa, alafu ndo unatolewa mkaa huu. Kiwanda kiko Buyu Chukwani.
Wapi sasa hivi?
Sasa hivi tunauza kwa wateja wadogo wadogo wa kawaida, lakini na pia tunasambaza mahotelini kwa kidogo kidogo. Package ndogo ndogo hizi ni 2500, hii ni 13.
Moto wake unakaa sana.
Unakaa sana kwa sababu sifa yake huwezi ukakoleza mwingi. Kama ni familia ndogo inaweza ikatumia mfuko huu tu kwa kutoa moja, kwa sababu sifa yake ukiwasha unakuwa hauzimiki muda mrefu. Kwa hiyo unakoleza kidogo ili kwa matumizi ya moja kwa moja. Mheshimiwa, pia karibu upande wa pili ujeone vifaa vyetu vya kiasili. Na hapa ni Kamba Ndefu Group, sisi tuko Fuoni Zanzibar. Sisi hapa tunashughulika na vitu hivi vya ufinyanzi na pia na vitu vya mbao vya kiasili, kupiga vita utumiaji wa vyombo vya mabati kwenye vyakula vyenye asidi kama ndimu, mbilimbi, embe mbichi. Nadhani sote tunaelewa vina madhara.
Na hapa tunajaribu kuonyesha ubunifu wa kazi za mikono. Kwa udongo unaweza ukabuni kitu chochote. Hapa tuna birika letu la udongo, mtu anaweza kutumia kwa kuchemshia kahawa na mengineo. Lakini hapa tuna jiko ambalo lishe kupikia chapati moja kwa moja bila kuhangaika kubandua sahani. Hapa ataweka makaa au kuni ambazo ni kuni mbili kupunguza ukataji wa miti, na hapa atachoma mkate wake wa kusukuma bila wasiwasi wowote. Mheshimiwa, karibu, tunaomba na wote tuunge mkono, utumie vitu vya kizalendo vya nchini mwetu ili ujikinge na kensa na maradhi mengineyo. Tunasema daima vya kwetu bora. Karibuni.
Mtazamaji, tunaona kuwa
Mama, kama utahitaji mashindano yetu ni
banda hili laitwa la Mkaa Poa. Mwanamama yeye ameweza kuchangamkia kuzungumza na Mheshimiwa Rais na kuweza kumpa ushauri kuwa aanze kutumia vya asili.
na huu ni mtungi wa maji, kama utakuwa na chupa ya baridi, nao tunauza kwa bei nafuu.
Hebu tuendelee kusikiliza.
Ukituunga mkono tutafurahi zaidi. Tumekuja kwa burudoza, turudi kwa pikipiki. Na hapa tuna jiko hili, ni jiko ambalo linahimili hata uzito wa kilo 100. Mheshimiwa, tunakutoa wasiwasi, mtu atapika kilo zake 2-3 kwa familia kubwa, hata kusonga ugali, na jiko letu litabaki kuwa hivyo hivyo lilivyo, guarantee ni mwaka mzima. Mama, karibu upate mabadiliko, utumie vitu vya kiasili. Lakini mkoba wa baba, jicho lina hasadi, akileta zawadi majirani wasione. Karibu.
Ni maneno ya wafanya biashara hao, anachangamkia tenda hiyo na kumwambia Mheshimiwa Rais kuwa aweze kununua bidhaa hiyo na mama naye anunue hiyo bidhaa wakatumia nani.
Mtungi 10,000 tunaukata.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais naye
Tunapokea hata kwa ATM ya NMB Bank. Yes. Nayo.
mama yeye anachangamkia biashara na
Na nyinyi waheshimiwa wengine tunaomba mtuunge mkono.
ameshawishi hilo mpaka mke wa Mheshimiwa Rais ameweza kununua bidhaa hiyo.
Karibuni.
Kwa hiyo unaona hiyo jinsi ilivyo. Ameingia katika eneo jingine sasa la mfanyabiashara huyu tunamuona ni hebu tuangalie hapa tusikilize.
Wa asili asilia na asili kwetu ni asali, ni Watanzania. Tunapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Salasala. Tunajishughulisha na kuongeza thamani katika ngozi ya Tanzania kwa bidhaa za ngozi, ikiwepo viatu vya shule, viatu vya kwenda maofisini, viatu vya kutoka, viatu vya usalama, sehemu za kazi, viatu vya maofisa wa polisi, jeshi. Kwa jumla tunashughulika na utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Bidhaa hizi unazoziona hapa zimetengenezwa kwa ngozi ya Tanzania. Kama unavyofahamu, Tanzania ni nchi ya pili katika bara letu la Afrika kwa wingi wa mifugo. Kwa hiyo tuna malighafi nyingi sana ya kutengeneza, na bidhaa unazoziona hapa zimetengenezwa na vijana wa Kitanzania 100%. Kwa hiyo tunajivunia sisi kama Watanzania kufikia hatua ya kuweza kuwa na bidhaa ambazo zinatengenezwa ndani ya nchi. Tumekuja Zanzibar kushirikiana na ndugu zetu kuwaonyesha kwamba Watanzania tukipewa nafasi tunaweza, na tunaweza tukazalisha kwa soko la ndani na tunaweza tukazalisha kwa soko la nje. Mheshimiwa, viatu tunavyoviona hapa vikitoka China ama Italy ama sehemu nyingine, vikifika hapa Tanzania vyenye quality kama hii vinauzwa shilingi 200,000 mpaka 150,000. Lakini sisi tunauza kwa gharama ya chini kabisa shilingi 50,000 mpaka 60,000. Kwa hiyo tunatumaini kabisa Watanzania wazalendo wanaweza wakanunua bidhaa zetu, na zetu basi tutakuwa tumeongeza nguvu ya uchumi wetu wa Tanzania na tumezalisha ajira kwa vijana wa Kitanzania badala ya kuzalisha ajira kwa vijana wa mataifa mengine. Kwa hiyo ombi letu sisi kama wazalishaji wa bidhaa za ngozi, tungeomba sana tutengenezewe mazingira mazuri ya kulifikia soko, kwani soko limegubikwa na bidhaa za kutoka Uchina, bidhaa za kutoka Asia, lakini sisi kama Watanzania tuna uniform ambazo zinavaliwa ndani ya nchi, ikiwepo kama viatu vya shule. Watoto wetu waanze kuvaa viatu vinavyotengenezwa Tanzania ili waanze kujua uzalendo kuanzia wakiwa watoto, kama sisi tulivyosoma kwa viatu vya bora. Sasa vile vile watoto wetu waanze kuvaa viatu ambavyo vinatengenezwa na Watanzania. Tukianza kuwarithisha huu utamaduni watoto, Hawataweza kutoka nje ya mstari kwamba tunaponunua bidhaa ya Tanzania tunajenga uchumi wa Tanzania. Waanze kuwa wazalendo kuanzia wakiwa watoto wadogo. Kwa hiyo karibu sana mheshimiwa. Ndio. Kwa kweli kuanzia tumeanza maendeleo ni mazuri. Kama viatu vya shule pale tulikuwa kama na pea 600, ndio hivi vimekwisha, na hata hatujaweza kuwahudumia Wazanzibari wote, wengine wanakuja na wamekosa. Kiwanda chetu si kiwanda kikubwa, ni kiwanda kidogo, kinafanya kazi 80% kwa kutumia mikono na 20% kwa kutumia mashine. Tuna wafanyakazi 55 ambao tumewaajiri katika kiwanda chetu, na bado mahitaji ni makubwa sana. Sisi kama Watanzania kwa mwaka tunaagiza jozi milioni 50 kutoka nje, lakini uzalishaji wetu wa ndani ni jozi 1,200,000. Kwa hiyo tunaona namna gani soko ni kubwa sana kama likitengenezewa mazingira na sisi wazalishaji wa ndani tukawezeshwa mitambo ambayo inaweza kuzalisha kisasa, basi hakuna sababu ya watu wetu kwenda kuchuuza China na kuja kuuza hapa na kuzalisha ajira kule. Tungezalisha hapa hapa na watu wakavaa na tukawauzia wa Malawi, tukawauzia soko la SADC na tukauza soko la Afrika Mashariki. Hapa Zanzibar tuna duka maeneo ya Kikwajuni, stendi ya mabasi ya kwenda Fumba, pale ndipo tunapopatikana. Na tunataka tujitanue zaidi. Tumeona kuna mall nzuri hapo inaitwa Michenzani, at least tusogee pale ili tuweze kuutanua wigo wa kuwahudumia Watanzania wenzetu wa visiwani. Asante sana mheshimiwa, karibu sana.
Mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, amekwisha pata maelezo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akiwa na Mama Mariam. Baada ya kupata maelezo mbalimbali ya mfanyabiashara huyu, sasa ameamua kutembea katika ile eneo ndani na kuweza kuona maduka hayo ama kuona hivyo viatu moja kwa moja jinsi zile vilivyo. Hebu tuendelee kusikiza maelezo ambayo bado yanatoka huku ndani.
Hapa. Hivi ni viatu ambavyo vinatengenezwa na wakina mama wa Kitanzania, na huu ni utamaduni wa Afrika Mashariki, tunaita Masai Sandals. Ni viatu ambavyo vinatengenezwa Kenya na Tanzania pekee. Kwa hiyo tunajivunia kwa kuwa na utamaduni wa kipekee.
Mtazamaji, kama utakuwa umemsikia vizuri mfanyabiashara huyu, yeye anakuambia kwa viatu vya ngozi vinavyotumika katika duka lake ni ngozi ambayo kutoka Tanzania, na watu wamekwisha zoea kuona vitu kutoka China na kwengineko, lakini yeye anatumia ngozi halisi kutoka Tanzania, na amezungumza kusema kuwa viatu kutoka nje ya nchi, yani China na kwengineko, bei zake huwa ni hali, unakuta 200,000 na kuendelea, lakini yeye viatu vyenye ngozi ya uhakika kabisa kutoka Tanzania, yani asili yetu, bei zake ni nafuu na vinauzwa kwa 50,000.
Kiatu hiki tunakupa garantia kuvaa sio chini ya miaka. Sana Mama Afrika.
Yeye kwa hapa anakuambia kuwa bei zake ni nafuu kabisa, na kataja wapi ambapo wanapatikana baada ya tamasha hili kumalizika, ana duka lake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekushaangalia na mfanyabiashara naye ameridhika.
Asante sana mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kuja kututembelea na Mungu akujalie afya njema.
Mfanyabiashara naye amepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye na wamezungumza mengi, na Mheshimiwa Rais naye amevutika naye kumuuliza maili matatu, naye pia amezungumza vile vile na mfanyabiashara huyo, na pia kuona baadhi ya biashara ambazo anazozifanya katika eneo hili. Kwa hiyo bado ziara hii inaendelea, hebu tuendelee kuangalia baada ya kutoka pale wapi labda ataelekea. Hebu mtazamaji na msikilizaji, endelea kuwa nasi moja kwa moja kuona juu ya ziara hii ya Mheshimiwa Rais katika maeneo haya, na mabanda ya biashara yako mengi. Kwa hiyo tusitarajie sana kama atakuwa labda kila banda atakuwa anaingia, hapana. Mabanda atakuwa amekuwa anajaribu kwenda na kuangalia wapi aingie na vitu kama hivyo, lakini mradi kuwa anawafikia wananchi walioko katika ile eneo hapa. Hebu tuendelee kuungana nasi, tuendelee kuona hii ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi akiwa na Mama Mariam katika ile eneo hapa. Hebu tunajaribu kusonga na kuifata spidi hii ambayo iko ya Mheshimiwa Rais katika ile eneo. Tuone wapi pengine ambapo ataelekea. Tuone tunakwenda sijui nani, jamani, kama tu mtazamaji, tuendelee kwenda huku tuone wapi anaelekea Mheshimiwa Rais katika ile eneo.
Ameingia katika ile eneo ambalo kuna mabanda mengi kabisa. Mtazamaji, katika eneo hili, hebu tujaribu kuangalia katika banda hili ambapo tunaona hapo foronya hizo za mito ambalo limeandikwa walemavu Mwembe Makumbi. Ndio banda hili jina lilo ambalo limeandikwa. Hebu tusikize kinachozungumzwa hapa.
Mkazi wa Magogoni. Changamoto zetu zinazotupata baba, biashara kidogo kwetu mtihani. Tunajitahidi kutengeneza, lakini tuseme kama mfano mimi mwenyewe ndo kama mazingira yangu tofauti. Mazingira kubeba mzigo kuja nao hapa kwangu mimi pia ni changamoto, kwa sababu ni ubebe kwenye wheelchair nyuma, alafu mimi niende mwendo wangu katika kazi yangu mpaka nifike kunako eneo la biashara. Na vile vile hata nikifika nao mzigo huo niuweke sawa, niendelee na majukumu yanotupata kimwendo hata tukafika maeneo. Majukumu yanotupata biashara kuzipatia mfuko tuseme wa kujiendeleza, yani kukuza mradi. Na hii ni changamoto kwetu sisi vile vile, baadhi ya watu wenye ulemavu inakuwa ni ngumu kwetu swala kama hili. Hata kama tukijitahidi namna gani, hatujajaaliwa kufikiria hali hiyo, kukuza miradi yetu kituseme kama kimikopo, kupata kujiendeleza zaidi. Na vile vile katika kazi zetu tunavyojitahidi sana kujituma na tunamofuatilia katika mauzaji, changamoto zinatupata, biashara zetu baadhi zinakuwa ni ngumu, hazitoki. Tunaenda kutumikia taifa na wajibu, tunajipa moyo kwa sababu ndo tunatengeneza, na alafu tunahitaji kuwa biashara itoke, haitoki, lakini tunajipa moyo, tunatangaza kwa waliokuwa hawajui tayari, na wao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah wajue wapi tunapatikana na wapi tunaendelea na nini tunafanya. Wateja wetu wanakuwa kama ni wa mitaani mmoja mmoja, ni kama hivyo. Na vile vile nataka kufikishia na ujumbe wangu huu katika sisi wajasiriamali ambao tunafanya kazi, watu wenye ulemavu, biashara zetu wengine maonesho hadi maonesho ndo tuende katika miradi yetu, na wakati siku nyingine tunakuwa ratiba tunazo tunafuatilia, wakati ratiba hatuna, kwa hivyo hatupati kufuatilia masuala ya maonesho. Lakini je, tukiekewa na sehemu jengo letu maalum la wajasiriamali watu wenye ulemavu, nikishatengeza mradi wangu niondoke nao nyumbani na kwenda nao sehemu fulani kwenda kuweka bidhaa zangu na wateja wakiwezekana kunifata pale. Kama mfano na jengo ruksa uliotoa ya kibanda maiti tulivyoisikia kunako vyombo vya habari, walivyojenga pia pana vikwazo kwa watu wenye wheelchair, hatuwezi kupandisha kwa sababu hapana rempo. Na alafu ulemavu unategemea, tunaweza wengine kutambaa, tutashuka tutatambaa zile maeneo, lakini kuna ulemavu mwingine hawatoweza kushuka ndani ya wheelchair, itabidi wasaidiwe na zile rempo na wheelchair zao kupandisha kuona na wao bidhaa nyingine, kwa sababu wahitaji tupo ni wengi na mazingira yanakuwa ni tofauti katika vikwazo anayotupata. Kwa hiyo kwa hili nalitolea salamu kukufikishia, utusaidie na kibanda maiti na sisi tupate eneo tuende kuweka bidhaa zetu watu wenye ulemavu, na sisi tukiona tunafarijika kwa kiasi fulani. Baba yetu mheshimiwa, huyu ndio Mama Mariam. Mama Mariam, mimi dada, wewe dada kwangu mimi, Bi Fatuma Zahoro, Bi Mariam. Asante. Kidogo.
Mtazamaji ambaye unaangalia na kufuatilia ZBC, Mheshimiwa Rais akiwa na mkewe Mama Mariam Mwinyi wamekwisha pata maelezo katika ile eneo hapa, na maelezo yake ni yale ambayo ya kibiashara zaidi, lakini kubwa zaidi amezungumza changamoto ambazo kama wao ni watu wenye ulemavu juu ya soko jipya ambalo lilotengenezwa kule Kibanda Maiti, kuwa wao Kama tuko wanatembelea kigari itakuwa ni ngumu, yani miundombinu haiendani vizuri na mahitaji yao. Kwa hiyo ameweza kuzungumza changamoto yake moja kwa moja mbele ya Mheshimiwa Rais na imekwisha sikilizwa hapa na Mama Madam Mwinyi naye yupo akiendelea kuangalia bidhaa na vitu kama hivyo. Unajua mama tena mama ni mama, anaweza kuangalia hichi akakipenda akanunua kwa ajili ya nyumba yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado wapo katika banda hili na kukagua na kupewa zawadi vile vile ambazo ameweza kupewa na mfanyabiashara huyu. Kwa hiyo eneo hili la watu wenye ulemavu ambao limeandikwa kutoka Mwembe Makumbi katika eneo hili, hebu tunaona kuwa amekwisha maliza kuzungumza, lakini kina mama kama tuko wanaangalia na kufuatilia ZBC kuwa wanachangamka kweli kweli kina mama kuweza kuchangamkia fursa hii ya kuweza kutangaza bidhaa zao kwa uzuri kabisa. Wanajua kuweza kuipiga hamasa ama promotion biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais leo hapa akiwa na mkewe wanapata zile promotion za wafanya biashara wenyewe wakiwa wanazungumza kuweza kushawishi aweze kununua hizo bidhaa na vitu kama hivyo, na kuweza kuzichambua ubora wa hizo bidhaa na mambo mengine mengi sana. Bado maelezo yanaendelea kutolewa hapa.
Kwa hiyo naloomba, naomba huu muje mtusaidie kwa ajili ya ujenzi wetu wa ofisi ya kukaa watu wenye ulemavu, tukaweza kufanya kazi zetu, tukaweza kuboresha zaidi. Maanake pale tutapokuwa tuna ile maskani yetu ya kukaa, tutakuwa na nyenyote mtatujua tulipo. Halafu yake sie ndo tuna ujasiriamali wa kazi za mikono, ndo kama hivyo mnavyoziona vipochi na makawa na vingineo maua kama hayo. Halafu yake vile vile wajasiriamali wa mboga mboga, lakini kwenye mboga mboga tunakwama kwa ajili ya kisima, pampo tunazo tushapata, halafu yake matenki tushapata, lakini tunashindwa ni kisima kwa ajili ya umwagiliaji. Mtoa Pwani, mkoa wa Kaskazini A, Unguja, wilaya wa Kaskazini A Unguja ndio tulipo. Asante. Asante.
Haya ni watu
Yangu ni Bigwa Hussein Ali,
bado naona bado kina mama wamechangamka hii fursa ya kuzungumza hapa.
mkazi wa Magomeni. Yangu ndogo sana tu kwangu mimi au kwa kikundi chetu. Kikundi chetu sisi ni kichanga bado. Tumeanza mwaka jana na tunafinyanga ufinyanzi wa vyungu hivyo hapo ni udongo mtupu wa asili enzi na enzi. Changamoto yangu ndogo tu, narejea tena kusema changamoto yenyewe ni kwamba tunataka tuwekewe sehemu maalumu ya banda letu tunalofanyia kazi. Tunalo, lakini kuna mlolongo mdogo umetokezea Mheshimiwa. Inasemekana kwamba lile banda letu ni la, lakini huenda likachukuliwa na mfanyakazi au wafanyakazi vile vile na lishanunuliwa. Sasa wasiwasi wetu sisi upo hapa ni kupata pale pale au tutatengewa sehemu maalumu ya kupata nyingine, lakini sasa hivi panasuasua, huenda tunaambiwa hivi huenda tukapokonywa kabisa kabisa. Kwa hivyo changamoto yangu mimi Mheshimiwa, naona lile banda kwa uoni wangu mimi na kuwaonea huruma wenzangu wenye wheelchair, wengine wanakuja masafa ya mbali kutoka shamba, nao vile vile ni walemavu waliokatwa miguu. Kwa maana hiyo, naomba ombi langu ile sehemu tulokuwepo iwe ni ya pale pale, isende pengine. Mheshimiwa, Mwembe Makumbi kwa Hamdani pana jengo fulani pale la serikali. Asante sana.
Haya, naye ametoa maelezo yake ya kama wasaidiwe eneo lao ambalo anasema linaweza likaja kuchukuliwa labda na serikali. Kwa hiyo amezungumza changamoto, ndio nafasi hizi ambao wajasiriamali wanapata nafasi ya moja kwa moja kuongea na mheshimiwa, basi wanaamua nao kutaja changamoto za kwao moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii ndio taratibu ambayo ya ziara hii ya Mheshimiwa Rais. Hebu tuone hapo napo anapokwenda, labda kuna huduma gani hapo ambapo iko katika eneo hili. Tujaribu kusikiza maelezo hapo.
Hebu tuweze kuwasikiza maelezo katika eneo hili la banda ambalo sasa hivi yuko hapo akiwa anapata maelezo. Tunakiona chumba tu lakini hatujakijua chumba cha kazi gani. Hebu tusikilize.
Plaster. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo inakuja kama hivyo boya lililosukwa na waya, baadaye unapiga plaster, rough plaster, unapiga smooth plaster, baada ya hapo unapiga skimming. Sasa kwa nini tunatumia teknolojia hii hapa? Cha kwanza inaokoa matumizi ya mchanga kwa asilimia 60 mpaka 70. Kwa hiyo teknolojia hii hapa ni madhubuti kabisa kuokoa mchanga. Cha pili ni kwa sababu ya joto. Kwa mji kama Zanzibar, ili boya linafanya joto lisiingie ndani. Kwa hiyo inaokoa matumizi ya umeme. Kingine ni kwamba waya inafanya nyumba yako iwe imara sana. Ukiangalia ukuta ni imara kuliko matofali, japokuwa katikati una boya. Kwa hiyo teknolojia hii unafanya ujenzi kwa muda mdogo, ujenzi ambao ni imara zaidi, lakini pia ni gharama kidogo iko chini kuliko matofali. Kwa hiyo tumeileta hapa ili tuwe sehemu ya maendeleo katika swala la makazi na viwanda. Okay, labda kwenye percentage wise, kwenye majengo ya ghorofa utaokoa asilimia 25, 20 mpaka 25 gharama ya ujenzi. Lakini at the same time kama nilivyosema, utakuwa na jengo ambalo ni imara sana. Kwenye nyumba za chini utakuwa kama asilimia 10. Lakini hapo ujenzi kama unavyosema hivyo, unavyosema speed, utaokoa asilimia 60 ya muda wa ujenzi. Kwa hiyo mradi wa mwaka mmoja utafanya miezi 5 mpaka 6. Lakini without compromising quality na vitu vingine kama hivyo. Hii ina ghorofa 1 mpaka 4. Kama unaweza kuona hapa, hili ni jengo ambalo tumejenga zaidi ya miaka kama 15 iliyopita. Tumejenga jengo hili, tumejenga Mtwara. Yes. Ukiangalia ni ghorofa moja, tujenga ndani ya wiki 21, tujenga ghorofa 9 kwa gharama nafuu, lakini pia na imara zaidi. Square meter, floor square meter inaenda kwenye 320,000. Kwa hiyo plus or minus nyumba ya square meter 100 ambayo ni 3 bedroom inaenda around 32 million. Na mradi huu hapo unafaa sana kwenye mass construction. Nyumba zikiwa nyingi ndio una feel, unajua 10% ndogo, lakini kama zikiwa nyumba nyingi then it's a very good saving. Karibu sana. Zanzibar ndio tunataka tuingie sasa. Yeah, asante. Asante.
Mtazamaji ambaye unafuatilia na kuangalia, hebu tuone baada ya kutoka eneo lile labda wapi pengine ambapo anaelekea Mheshimiwa Rais. Pale mkushapata maelekezo mazuri tu kabisa ambayo ya ujenzi unavyokuwa na vitu kama hivyo, na hapa naona kuna mama naye anajaribu kuzungumza naye maili matatu pale.
Kwa jina naitwa Dr. Lucy toka Arusha.
Hebu tusikilize
Kampuni yangu inaitwa Rafiki Herbalist, ni mhusika kwa kutibu magonjwa mbalimbali. Tunafanya research kwa ajili ya magonjwa mbalimbali na hasa magonjwa ya kisukari, tezi dume. Kwa wale ambao tayari wana matatizo hayo, tunatibu kwa muda mfupi na hiyo hali inaisha kwa haraka zaidi. Mauvimbe ya aina yoyote ambayo yanasumbua wanawake, watoto, tunatibu kwa muda mfupi wa miezi miwili mitatu, na hiyo shida inaisha kwa wepesi zaidi. Tuna dawa kwa ajili ya kuzuia saratani kwa kina mama, hata kwa kina baba. Lakini mgonjwa akishapima akakuta ile saratani imeshaanza, basi atatumia ile dawa ndani ya miezi 4 bila kufanya operation, bila kufanya mionzi, na anakuwa kwenye hali nzuri zaidi. Sukari, matatizo ya pressure, tunaangalia pressure ile imezalishwa na nini, basi tunatibu kile chanzo cha pressure ili moyo usiendelee kupanuka na anakuwa kwenye mfumo mzuri zaidi. Hapa tuna asali mbichi. Hii asali ni mbichi kabisa kama unavyoiona, na mgonjwa hata awe wa sukari anaweza katumia kwa sababu haitamwathiri, anatumia badala ya sukari na anakuwa kwenye system nzuri. Tuna mashati mazuri, magauni kama unavyoyaona, ni kwa ajili ya mfumo tunaoishi nao wa system ya kutengeneza kwa mikono. Sasa hivi ujasiriamali ni mwingi, kwa hiyo tunatengeneza mashati kwa kutumia batiki, na batiki tunazitengeneza wenyewe, na tuko Dar es Salaam na Arusha pia. Kwa hiyo tunashukuru mheshimiwa kwa ajili ya kututembelea, tunafurahi. Lakini pia tungeomba changamoto kwa ajili ya kuja kwenye maonyesho toka bara mpaka Zanzibar. Tunalipia bara na pia tunalipia hapa.
Tungeomba kwenye swala hili la ulipaji wa sehemu mbili basi liangaliwe zaidi, tujue kwa wakati tunapokuja maonyesho tuangalie ni namna ya kutusaidia iweje. Hilo tunalipia TRA. Yeah. Kwa hiyo sasa tungeomba angalau hii favor iwepo wakati wa maonyesho, tukija tuangalie mtatusaidiaje. Tunashukuru sana mheshimiwa. Taomba usaini hata kwenye kitabu chetu kama kuna uwezekano. Ana kalamu yake. Mama, hii ni zawadi yako.
Haya, mtazamaji, haya ni maelezo ambayo anaendelea kuyapata kwa mfanya biashara huyo. Bado mama kakaza kuweza kuzungumza biashara yake, anachangamkia fursa hii mbele ya mgeni rasmi ni hapa.
Nitapenda nikupe asali. Acha nikupe hii. Naiuza 15,000, nitakupa mama. Badala ya kutumia sukari basi utatumia hiyo uone uinunue. Asante mheshimiwa. Nashukuru sana. Karibu sana.
Haya, mfanyabiashara huyo amechangamkia kuweza kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi aendelee kuja na pia kumpatia baadhi ya zawadi ambazo yeye huwa anauza katika duka lake. Kwa hiyo unaona vipi kina mama wanavyochangamkia fursa ya biashara zao, na vile vile kutoa labda pia zawadi kwa mheshimiwa mgeni rasmi akiwa na mkewe. Unaona mambo haya yanavyokwenda. Kwa hiyo hii ni wafanyabiashara nao wanachangamkia fursa ya kuzungumza.
Jina naitwa Salama
Hebu tusikilize na hapa nako.
kutoka Pink Hijab. Pia ni mjasiriamali wa bidhaa za mwani. Sisi hapa bidhaa zetu tunazalisha za mwani, kama vile kuna mwani wenyewe, kuna sabuni za mwani, kuna lotion za mwani, kuna mafuta nywele ya mwani, kuna scrub za mwani. Pia mwani huu ni mzuri kwa afya, una virutubisho mwilini, unamsaidia mtu mwenye vidonda vya tumbo, pia mwenye presha pamoja na sukari. Karibu mheshimiwa.
Haya, maelezo hayo ya mwani huo, na naulizwa pia mafunzo umeyapata wapi, ila banda la biashara laitwa Pinki Hijabu ambalo banda lake la biashara hivyo anazungumzia juu lazima swala la mwani. Hebu tuendelee kusikiliza.
Kidogo soko bado tumeuza, ndio.
Haya, mwani huo unasarifiwa na mambo mengi. Mafuta ya mwani unaambiwa, kuna sabuni ya mwani, kuna mambo mengi, bidhaa ya mwani hutumika. Hivi ni katika vitu ambavyo vya asili. Kwa hiyo naye mama huyu mfanyabiashara naye amechangamkia fursa hii ya biashara yake kwa Mheshimiwa Rais, moja kwa moja kuzungumza ni vipi. Hebu tuone ziara yake hii naona imegeuzwa kupita sehemu nyingine. Hebu nasi tusogee kuweza kuona wapi anaelekea ama tutakuwa ndio wamemaliza ziara hii katika eneo hili. Ungana nasi kuweza kuona wapi tunaelekea, lakini kadiri ya wafanyabiashara wote ambao waliopata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais pamoja na Mama Mariam Mwinyi, wao wamezungumza zaidi juu ya biashara zao, kuweza kuzungumza ubora wa biashara zao, lakini mengi yamekuja kwenye asili ya vitu ambavyo wanatumia juu ya bidhaa zao, lakini kubwa zaidi vile vile kuweza kutangaza bidhaa zao za biashara kuwa Mheshimiwa Rais labda nunua na hivi na hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndio fursa ambazo ziko hapa, lakini kadiri ya yote wafanyabiashara hao pia wamejaribu kutoa bidhaa zao kuweza kuwapa mgeni rasmi kuweza kuwapa zawadi katika eneo hili. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia kuwa Mheshimiwa Rais amepanda gari yake, tunahisi ama tunatarajia itakuwa ndio mwisho wa ziara yake hii katika eneo hili la Maisara, lakini ngoja tuone ikiwa bado mkewe ama mke wa Mheshimiwa Rais Zanzibar Mama Mariam Mwinyi, yeye bado yuko hapa ana Zungumza naye, maana hawajaja kwa msafara mmoja, ni misafara miwili hii tofauti. Kwa hiyo hebu tuone Mheshimiwa Rais ameshapanda gari yake hii na vyombo vya ulinzi na usalama navyo vikiwa vimejipanga kwa ajili ya kumtoa Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Msafara ndio unaondoka, mtazamaji, tunaona msafara unaondoka katika eneo hili la Maisara, ikiwa huku bado mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi, yeye bado yupo akiwa anazungumza mawili matatu na mwenyeji wa mkoa wake huu ni mkuu wa mkoa wa mjini Mari Mheshimiwa Idris Kitwana ambaye ndio yuko hapa. Naona bado Mama Mariam Mwinyi ameamua.